Naomba nikuulize swali moja. Kibwagizo kidogo.
Wewe uliza tu, wewe uliza tu.
Ni kitu gani unakifanya kwa mwanamke afu kinakuchukiza sana?
Hamna, nikisema hamna manake sioni kitu gani nafanya afu kinanichukiza sana. Vinavyonifanya kinanichukiza sana viko vingi. Sasa sijui.
Taja kinachokuuzisha sana ni ukifanya hicho tukio au ni tukio gani umepigwa afu ukahuzunika sana, tukio umepigwa upande wa pili. Ukahuzunika sana.
Kunazungumzia kwenye mwanamke hivyo hivyo. Labda kama nina kitu nilimwamini nikampa akae nacho, au nikawekeza fedha au kitu chochote kwake, alafu akaleta mambo naita mambo meusi, mjomba, lazima nitachukia.
Unawekezaje kwa mwanamke?
Inategemea, kwa sababu kama ni mtu ambaye nina mahusiano ya karibu, au kama vile nikimaanisha mke wangu au nini, naweza nikamwamini nikaacha kitu kwenye mikono yake nikiwa najua ni mke wangu.
Kwa hiyo ni mke wako. Ukiwa unajua.
Naye pia si mke wangu, lakini si mwanamke naye.
Ukiwa unajua kwamba ni mke wako, ina maana alikuwa sio mke wako. Ukawekeza ndani ya mke ambaye sio mke wako, hujaingia naye kwenye halali.
Sasa wewe umesema mwanamke. Sasa hata mke wangu si mwanamke?
Ndio ni mwanamke, lakini sasa katika mahusiano, tunazungumza katika mahusiano, tunazungumzia ni kitu gani ambacho kinakukwaza sana umewekeza pale kwa mwanamke afu baada ya muda.
Sina ukubwa wa kusema zaidi ya mali. Mali na vitu vya thamani ikiwemo fedha.
Kwa hiyo wewe uliwekeza mali.
Mbona unanipa kesi? Hapo unanipa kesi.
Sasa wewe unasema
Wewe umeuliza kama mfano kwamba ni kitu gani ukifanya. Sasa hiyo unaleta tena unageuza kesi kama vile nimeshafanyiwa.
nimekuuliza swali, labda nirekebishe swali langu.
Hapo itakuwa jambo la heri.
Ni kitu gani ulikifanya kwa mwanamke ambaye labda tuseme kwa mpenzi wako au kwa mtu ambaye uko kwenye mahusiano naye kinakuumiza sana mpaka leo?
Alisha ukifanya. Alisha kunidanganya, akaniambia tukutane naye, ilikuwa nyakati za jioni, nikaenda nikasimama chini ya mti, rafiki yangu, mvua ilinyeshea pale. Yaani niligeuka, ni mimi na mwembe tukawa sawa tu. Yaani nikajiona kama yani nimekaa tu pale chini ya mwembe namsubiri. Giza nikiangalia saa 6 bado najipa moyo tu mtoto atakuja. Imefika 6 saa 7. Kwa hiyo ishanitokea kitu kama hicho, nimemsubiri usiku mzima pale patupu. Lakini sio tukio hilo lingine, nakumbuka kipindi huko mkoani kwetu nilipotoka, nilipozaliwa mimi.
Ndio.
Nishakutana na mwingine tena siku moja akaniambia bwana, jioni tukutane kwenye shamba la mihogo. Tukaenda tukakutana pale. Tumefika pale tukakimbizwa, afu upande wa chini kulikuwa kuna gap, yani kama kuna korongo. Wakati narudi nyuma hivi nikaingia kwenye korongo. Kwa hiyo ile tukio sikufichi, aliyeniona alicheka sana. Mimi niliuma roho sana. Ingawaje linachekesha, lakini ndio ukweli. Ile ni moja kati ya tukio ambalo lishatokea.
Sasa inakuwa kwaje ukimbize kwenye miogo katikati? Ulikuwa mnafanya nini kwenye miogo katikati?
Wakati amekuja kuniona hakuangalia njia yuko alipokuwa anatoka imekaa vipi.
Ndio.
Alitoka kumbe anaonekana anapoenda, kwa hiyo alikuwa anafuatwa. Si unanielewa, alikuwa anafuatwa. Kwa hiyo amekuja pale anajua tu pako salama. Mimi ndio sipo upande wa pili ndo naona upande wa juu kule, mbona kama kuna vitochi watu wanashuka shuka, na yule njia ni ya njia kuelekea mtoni. Nikasema vile vitochi saizi usiku vinaenda wapi? Mtoto anazidi kunipa moyo. Usijali baby. Nikamwambia baby, wacha tu nitembee baby.
Kwa hiyo nyewe mlikuwa mnaonana kwenye mashamba.
Sasa tutaacha kuona kwa mashamba wakati kule kijijini kazi kubwa ni ukulima. Kule kazi kubwa ni ukulima.
Ndugu mtazamaji, wanaonana kwenye mashamba. Tena mashamba ya miogo. Kama wewe unajiulizaje hapo? Mashamba ya miogo. Sio kule nyumbani, ni mashamba ya miogo blaza. Ameingia kwenye mashamba ya miogo.
Nafikiri mtazamaji utajiongeza mwenyewe. Kule kazi zetu kubwa kwa kule mkoani, nikisema mkoani, ipo mikoa ambayo inalima zaidi, mingine elimu zaidi. Mimi natoka kwenye mikoa ambayo inalimwa zaidi. Kwa hiyo kile ambacho tunafanya zaidi kule mkoani, basi itakuwa ndio makutano yetu makubwa na ndio mahali ambapo tunapatia kipato, yani ndio tunapoendeshea maisha yetu. Kwa hata mimi usishangae kusema kwamba niliwahi kukutana na demu kwenye shamba la mihogo, jambo la kawaida. Sio kukutana naye kwa kulala naye. Sijasema, naomba nikanushe baba we. Sijasema mimi. Ila namaanisha kwamba ile kwamba baadaye tuonane, na zawadi yako, utampa zawadi wapi kwa kule? Mtu unatoka huko ndani ndani Mchagani, ndani ndani huko Fiade. Unapajua Fiade baba? Huko ndani ndani kunalimwa, kuna mashamba ya mbege. Unalijua shamba la mbege? Wahusika wataandika comment hapo. Naomba nisiongee sana kiongozi, asante sana. Inatosha kwa siku ya leo.
Basi ndugu watazamaji, karibuni kwenye chaneli yetu ya Ogopa Sana. Pale subscribe, bonyeza, utatukuta pale. Andika komenti zako chini, tunazisubiria pale. Tuko na MC kama MC.
Anaitwa MC Chetu. Karibuni kwa kubuki sherehe zenu. Mtafurahi sana.
Asante sana.
Imeenda.